Unajua Yanga ni aina ya timu ambayo wachezaji wengi timu ya taifa na ambao wanapata nafasi ya kucheza. Kwa kitendo cha kuwa wanacheza back to back, unakutana session ya mazoezi, mwalimu ana train na wachezaji ambao hawatumii uwanjani. Unaona, kutana labda kocha anakuja, timu iko timu huku, timu kule, wachezaji wako huku wanachoka, timu imechoka. Yaani ukiangalia hii timu imechoka, inahitaji mapumziko kidogo.
Okay, labda tukiongelea sasa pale uwanjani walizidiwa nini zaidi Yanga na Al Hilal?
Al Hilal, mwanangu ni akili tu ya yule kocha. Yule kocha ana akili kubwa. Mara nyingi sabu anazofanya waga zinamlipa. Ukiangalia aliyekuja sio Yasini Amiri yule, sio Amiri Yasini kuja kufunga goli ni super sub alofanya. Unajua Al Hilal alimheshimu Yanga, hakutaka kubishana naye. Alimwachia nafasi then wakapambana, lakini ukiangalia pia mimi namuona kama Yanga this time kocha ana kazi ya ziada kwa sababu anakuelekea ni mashindano bado ni machanga, alafu ameanza na kupoteza nyumbani.
Labda huyu kwa mbinu ambayo leo kocha akaitumia, labda unadhani ni chaguo sahihi?
Ugonjwa wa Yanga ni ule ule siku zote, nafasi 10 no goal. Wametengeneza nafasi nyingi, wameshindwa kuzitumia. Mimi nadhani huyu kocha mpya anacho kujifunza kwenye uwanja wa mazoezi, lakini wametengeneza nafasi nyingi, wameshindwa kuzitumia. Mimi nadhani dirisha dogo ni mbali sana. Yaani dirisha dogo liko mbali sana. Yaani hadi dirisha lije kufunguliwa kimataifa Yanga anaweza kashafanywa vibaya kabisa. Yaani wachezaji wanahitaji backup ya kutosha, kwa sababu ukizingatia hichi kinachoendelea, mechi ya tatu mfululizo anapoteza, na sio kupoteza, anapigwa na bila kujitetea.
Yes.
Kwa hiyo inahitajika backup ya kutosha. Mimi nadhani benchi la ufundi na kazi ya kutosha, lakini wakiendelea hivi hapana, wafiki kokote.
Unazungumzia kiwango cha Aziz Ki leo.
Aziz Ki asha flop, na miongoni mwa vitu vinavyowafilisha kuendelea kumtegemea Aziz Ki, kiwango kishashuka kabisa. Yaani ukimwangalia Aziz Ki sehemu ya kupiga apigi.
Na Dube unamzungumziaje?
Dube ni kawaida yake. Aziz Ki tayari kiwango kishashuka. Kwa hiyo inabidi wampatie backup, otherwise wamweke benchi achukue nafasi yake mtu mwingine, kwa sababu wakiendelea kucheza kwa kumtegemea tena timu inaelekea kugumu.
Leo pengo la Aucho limeonekana.
Duke Abuya amecheza vizuri sana. Yaani ni shoti huyu Ibenge amewafunga tu wananchi kwa mbinu. Mimi kama Mtanzania imeniuma kwa sababu timu ya Tanzania imefungwa, lakini kocha Ibenge ni kocha mkubwa na vilabu vyote vya Tanzania vishamtaka, tukashindwa hela ya kumlipa. Ni kocha mwenye skills sana. Mbinu tu ya mwalimu ndio imeamua mechi. Amekaa nyuma akawa anashambulia kwa counter attack, na ukiangalia counter attack alizokuwa anazifanya ni za uhakika. Adama Coulibaly mchezaji mkubwa na amedhihirisha hata kwenye mashindano haya. Kwenye ligi yao anaongoza kwa magoli. Pia kimataifa anawafunga Yanga, ni mchezaji mkubwa sana. Yanga haifungwi na wachezaji wadogo wadogo. Yeah.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Asante.